Jambo na karibu. Mimi naitwa Mwalimu Dennis Mugambi. Kwa YouTube channel unaweza ukasubscribe, ukalike na ukapenda na hata ukasambazia wengine. Nataka niangalie umuhimu wa maswali ya balagha. Nitakuwa ninakuelezea na kisha nitakuwa ninakuonyesha mfano wa beti mbili za shairi kama unavyoziona pale. Mifano hii tutakuwa tunairudia baada ya kila maelezo ili uweze kunukuu na kujua kwamba kila wakati lazima uwe na mfano. Kama navyosisitiza katika fasihi, tuna mfano ule pale wa wapi leo madume anasa walopapia, na katika ubeti wa pili tuna swali la balagha, niambie faida gani, niambie ipi faida. Umuhimu wa kwanza, maswali ya balagha huchochea tafakari ya msomaji, hivyo humlenga msomaji kulitafakari jambo na kujifunza nalo. Kwa kifupi, linakusaidia wewe kufikiria zaidi, linakuchochea wewe kufikiria na kujifunza jambo kutokana na lile swali. Kwa mfano, ukiangalia katika ubeti huu wa kwanza uko pale, niambie faida gani, niambie ipi faida. Inakuchochea kufikiria. Ndio maana ukipata sehemu ya pili, upatayo hatimani waja wakikufukia, ila kufa kama nyani kasoro yako mkia, uonapo vyang'aria tahadhari vitakula. Hivyo unajaribu kujichochea na msomaji anachochewa kujiuliza nipi kweli faida, na mwisho utakuja kuzikwa. Pili, humfanya msomaji kulidadisi jambo, na katika ubeti huu ambao tutaurejelea katika sehemu ya pili, msomaji hudadisi faida ya anasa na kugundua kuwa hakuna faida. Pale unalidadisi jambo, unaliwazia unajaribu kufanya utafiti ndio uweze kujua kweli wa wapi leo madume anasa walopapia. Watu wamepita, wapi umuhimu wao wa kupapia anasa? Wote washaenda, wamepita ja umeme, leo yao ni historia, yaani leo yao ni historia. Shime enyi wanashime, bora kumcha jalia, bora kumcha Mungu. Na wakati unaona viangaria, tahadhari vinakula. Maelezo ya tatu, hutumiwa kusuta au kukashifu. Mfano wa ubeti ambao nitakuonyesha una wakashifu waliojitia anasa na kuonya kuwa mwisho wake ni kifo. Manake naam, furahia, lakini mwisho wake ni nini? Ni kifo. Unaweza ukaangalia pale ule mfano, niambie faida gani, niambie ipi fidia, upatayo hatimani waja wakikufukia. Mwisho inakwambia kwamba hatima yako tu ni kufukiwa na kufa kama nyani, nyani bila mkia. Wakati unaona vinang'ara utahadhari vitakula. Pia hutumiwa kusisitiza wazo. Mshairi anasisitiza kuwa hakuna faida ya kuingilia anasa, manake mwisho tutakuja kukufukia, na hata wale waliopapia anasa hawaonekani hii leo katika uso wa dunia. Ndio maana anauliza wawapi leo madume anasa walopapia. Leo hii tunawakumbuka tu kama historia, manake vile walivyokuwa wakiringa navyo walitokomea navyo, sisi ndio wenye hivyo. Na nasisitiza kwamba ni bora kumcha Jalia, ni bora kumsifu Mungu siku zote, manake hata ukipapia anasa Mwisho ni ule ule. Mwisho katika hoja ya tano, hutumiwa kuzindua na kuonya. Mshairi anazindua msomaji kwamba hata wenye nguvu huangamizwa na zinaa. Kwa hivyo mwisho ni kwamba wakati mwingine maswali yakitumika yanatumiwa kuzindua na kuonya, kama mfano wetu tulionao pale. Nashukuru sana kwa kutazama. Umuhimu wa maswali ya balagha umetupatia funzo la maisha. Mie mwalimu wako Mwalimu Dennis Mugambi, ukipenda subscribe. Shukran sana, nangojea hiyo subscribe button na like.